Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la nane la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi, bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la nane la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Kwa kile anachonijalia kila siku na ninapopata nafasi ya kucheza huwa najaribu kumpa kwanza support mwalimu, pia wachezaji wenzangu kwa kuniamini katika umri mdogo kucheza mechi kubwa ni jambo zuri kwangu.
Mchezo wa leo unauzungumzaje kwa ujumla?
Ulikuwa mchezo mgumu kwa sababu timu zote zimejiandaa. Yanga ni timu kubwa, lakini tuliingia kwa kuiheshimu. Tumefanya yale aliyotuambia mwalimu kwenye asilimia 60, japo hatujafikia 100, lakini tumefanikiwa na tulichokipata ndo kama kile.
Mnakwenda fainali na bado hajajulikana mnakwenda kucheza na nani. Nyinyi ndio mmetangulia.
Ndio.
Unatamani kwenda kucheza na nani?
Yoyote, sisi tupo open.
Fainali itakuwaje?
Fainali itakuwa nzuri. Fainali itakuwa nzuri kwa sababu sisi kila siku tunajiandaa. Tunaamini kikosi chetu, tunamwamini mwalimu wetu, tunaamini viongozi wetu, inshallah tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Nini unaambia sasa washabiki wenu wa Azam ambao kidogo walianza kukata tamaa kutokana na mwenendo wao wenu ulikuwa unakwenda?
Watupe support kwa sababu kwenye mpira kuna vipindi vingi, hamwezi kushinda mechi zote, kila siku nyie mshinde tu. Kuna siku mtafungwa, kuna siku mtasare, lakini ni kujiandaa. Tumejiandaa, tumetengeneza timu na tunawapa kile tulichokuwa nacho. Mwenyezi Mungu atasaidia, tutazidi kwa imara zaidi. Asante sana.